Sambamba na matukio haya, siku ya leo tunapoadhimisha siku ya watu wenye ulemavu duniani, kauli mbiu ya mwaka huu ikiwa ni kukuza uongozi wa watu wenye ulemavu kwa ajili ya mustakabali jumuishi na endelevu. Siku hii kama mnavyofahamu huadhimishwa kila tarehe 3 Disemba kufuatia tamko la Baraza la Umoja wa Mataifa katika azimio namba 47 mkwaju namba 3 la mwaka 1992 lililohimiza kuinua ufahamu wa jamii juu ya haki za watu wenye ulemavu duniani. Na sisi kama taifa tunaungana na wengine duniani katika kuadhimisha siku hii muhimu kwetu sote, tukitambua kuwa ni siku muhimu kabisa. Tumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Ridhiwani Jakaya Kikwete, mbunge, waziri wa nchi ofisi ya Waziri Mkuu, vijana na wenye ulemavu, kwa kazi nzuri ya uratibu na maandalizi ya shughuli hii ya leo na kwa namna ambavyo mmeisimamia vizuri sekta na masuala ya watu wenye ulemavu. Hongera sana Mheshimiwa Waziri, wewe pamoja na timu yako. Nataka niwape pongezi vile vile vyama vya watu wenye ulemavu kwa kuendelea kuratibu vyema wanachama wenu kote nchini. Mmekuwa kiungo muhimu sana katika serikali na watu wenye ulemavu hapa nchini. Kipekee niwapongeze watu wenye ulemavu wote ambao mmeungana pamoja nasi kwenye ukumbi huu. Ninatambua uwepo wenu kwa uwakilishi kutoka mikoa yote nchini, inathibitisha nia yenu na kiu yenu ya kuona mabadiliko kwenye kundi hili maalum. Lakini nawapongeza kwa ubunifu wenu, kwa kazi mnazozifanya. Nimepata fursa ya kutembelea mabanda mbalimbali, nimeona bidhaa na kazi mbalimbali mnazozifanya, lakini uthubutu mkubwa katika kubadilisha hali zenu na kuinua maisha yenu. Kwa kutambua hali hiyo, ulemavu ni swala mtambuka. Tumie fursa hii kuwashukuru wadau wote wa maendeleo, wale waliotoa fedha zao na wale waliotusaidia kwa namna moja au nyingine, kuhakikisha kuwa tunawahudumia watu wenye ulemavu na kuunga juhudi na jitihada za serikali ambayo imewapa kipaumbele watu wenye ulemavu hapa nchini. Serikali yetu ya awamu ya 6 chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan inaendelea kutekeleza mipango mikakati mbalimbali ikiwemo ya kuwaletea maendeleo watu binafsi na hasa makundi mbalimbali, makundi maalum. Sambamba na hilo, serikali imeendelea kutekeleza afua mbalimbali kwa lengo la kuimarisha ulinzi na usalama na ustawi wa watu wenye ulemavu hapa nchini. Sasa katika hotuba yetu leo, katika hotuba zilizozungumzwa leo, wengi waliozungumza hapa wameeleza hali halisi ya watu wenye ulemavu hapa nchini. Nisingependa kuchukua muda mrefu kurudia yale ambayo wamesema wenzangu. Ndugu yangu wa Help Age ameeleza vizuri sana, tena kwa mifano, na akatoa mifano ya yeye kuwa na miwani, kwamba nikitoa hii miwani uwezo wangu wa kufanya kazi utapungua na nitakuwa sawa na mtu ambaye hajui kusoma na kuandika. Lakini Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa mbunge, mwenyekiti wetu wa kamati inayoshughulika na masuala ya watu wenye ulemavu, ameeleza mambo makubwa na mazito. Mimi kwa kweli nisingependa kuyaharibu kwa kutoa maneno mengine tofauti na hayo. Lakini nataka nieleze, leo ni siku yenu, itumieni kama Keisha alivyoimba, mwangaza muwe ninyi wenyewe. Akitokea mtu yeyote anayejaribu kuona ulemavu wako kuwa ni changamoto na kwamba ustahili, mthibitishie bila shaka yoyote kuwa ulemavu ni changamoto ndogo tu, lakini una uwezo wa kufanya makubwa kuliko yeye. Serikali yenu itaendelea wakati wote kuhakikisha kuwa watu wenye ulemavu wanalindwa kwa wivu mkubwa. Wale wanaowatumia watu wenye ulemavu kama mtaji wao wa kishirikina hawana nafasi kwenye serikali yetu. Tutawasaka kila mahali waliko, na kila mmoja anayepanga kufanya jambo lolote kwa mlemavu hapa nchini ajue vyombo vyetu vya dola viko macho kuwalinda watu wenye ulemavu kwa wivu mkubwa, kuhakikisha kuwa na wao wanaishi kwa furaha kama watu wengine ambao hawana huo ulemavu. Ndugu zangu, tunaposherehekea leo, nataka niwaambie mambo machache ambayo serikali yenu imeendelea kuyafanya. Serikali imeendelea kutoa elimu bora kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum kupitia afua mbalimbali. Mwaka wa fedha 2023/24 serikali ilitoa kiasi cha fedha bilioni 4.3. Mwaka 2025 imetoa kiasi cha shilingi bilioni 4 kwa ajili ya ununuzi wa vifaa saidizi kwa wanafunzi waliopo katika shule za msingi, sekondari na vyuo vikuu. Vifaa saidizi hivi pamoja na mashine za braille Imboza, shimesikio, lenzi za kukuza maandishi, fimbo nyeupe na viti mwendo. Hivi vinawawezesha wanafunzi kushiriki vyema katika kujifunza wakiwa mashuleni na hivyo kutokuachwa nyuma kwa sababu ya ulemavu. Serikali vile vile imeendelea kuimarisha huduma za afya kwa watu wenye ulemavu ikiwemo wenye ualbino kwa kuendelea kujenga vituo vya kutolea huduma za afya vilivyopo na miundombinu rafiki kwa watu wenye ulemavu, ambapo hadi kufikia Machi 2024 Tanzania ina vituo vya afya 12,266, kuanzisha vituo vya uchunguzi wa matibabu ya saratani ya ngozi kwa watu wenye ualbino katika hospitali ya Ocean Road na Muhimbili katika mkoa wa Dar es Salaam, Bugando huko Mwanza, KCMC Kilimanjaro, hospitali ya mkoa wa Morogoro, Lindi, Mara, Iringa, Singida pamoja na hospitali teule ya Muheza Tanga. Kuimarisha kwa matumizi ya vifaa saidizi katika matibabu ya pua, koo, masikio ni mojawapo ya hatua ambazo serikali inachukua kwa ajili ya kuwasaidia watu wenye ulemavu waweze kumudu majukumu yao. Nataka niwaambie ni tena kuwa serikali imetoa fursa kwa makundi maalum katika kuelekeza kila taasisi kwenye manunuzi ya umma. Tenga 30% ya bajeti yake ya ununuzi kwa makundi maalum ambayo ni wanawake, wazee, vijana na wenye ulemavu. Kati ya asilimia hizo 10 imeelekeza vijana 10% kwa wenye ulemavu, 5% wanawake na 5% kwa wazee. Nitoe rai tena kwenu wote mnaosimamia serikali na mamlaka za manunuzi, msifanye kosa la kuacha kutekeleza wajibu huu kuwahudumia watu wenye ulemavu. Na humu ofisini, kwenye ofisi za umma tunafanya kazi na watu wenye ulemavu. Tena wengine ni wakubwa, wana nafasi, wanaongoza wengine. Nataka kuona kuwa hizi afua ambazo zimetengwa na serikali kwa ajili ya watu wenye ulemavu au makundi maalum tunazifuatilia na kuzijua. Ni bahati njema kuwa ofisi ya ufuatiliaji na tathmini iko chini ya ofisi yetu, ofisi ya Waziri Mkuu. Nataka kutoa wito kwa kitengo kinachohusika na masuala ya tathmini na ufuatiliaji, ofisi ya Waziri Mkuu, kufanyia kazi na kufuatilia kwa kina kwa kila taasisi ya serikali ile ambayo inahudumia makundi haya, tuone mipango hii inatekelezwa na sio imeandikwa halafu ikaacha kutekelezwa. Liaminini na kundi hili. Kwanza, kundi hili halina mambo mengi. Wanachotaka ni kuboresha hali zao, kuimarisha maisha yao, kuheshimiwa na kuthaminiwa na kuonekana kama binadamu mwingine. Na mkumbuke, mnapowakopesha hao hamwezi kujua kesho kutatokea nini. Inawezekana na wewe kesho ukawa candidate wa kutafuta msaada kama huo. Ni bora kutengeneza msingi huo leo, ili ikitokea bahati mbaya umefikia hatua hiyo, ukute mfumo upo kwa ajili ya kukusaidia wewe. Kwa kweli kumsaidia mlemavu leo ni kujisaidia wenyewe kwa ajili ya kesho yetu na vizazi vinavyokuja. Ndugu zangu, nimesema mengi, ninawashukuru mno kwa kunisikiliza, lakini nataka niwapongeze sana watu wanaoishi na ulemavu hapa nchini kwa mapenzi yenu na salamu zenu kwa rais wetu, kiongozi wetu. Nimesikiliza mlivyokuwa nasema Samia mitano tena. Wale waliokuwa wameshindwa kusimama walipunga mkono wao tu. Wale waliokuwa na uwezo wa kusimama walisimama. Wale wasioona na wao walinyanyua mikono. Mapenzi yenu kwa Dr. Samia Suluhu Hassan yanampa nguvu zaidi ya kuendelea kuwahudumia kama rais wetu na kuhakikisha kuwa mipango mnayoiweka wakati wote kwa ajili ya maendeleo yenu anaisukuma kwa ustawi wa nchi yetu na kwa ustawi wa makundi maalum.